Shekhe, katika kisa ambacho nilipata kukisikia kwako mara ya kwanza, nilikuja Nairobi
Naam, karibu sana tena Nairobi, nakukaribisha.
nikaja kusali swalati Juma Masjid Jamia.
Hujaitikia, nakukaribisha tena Nairobi.
Shukrani sana, lazima nifike nyumbani. Walai kile kisa kiliniliza mimi binafsi, na ni kisa chako ambacho ni kisa pendwa, na katika ile swala ya Juma ulisitisha hotuba, nakumbuka kipindi kile.
Yani
Kisa cha Julaibib ni kisa chako pendwa sana walai, na mimi nilikisikia kwako na nikazidi kukipenda, ambapo katika kuuliza swali langu ukasema kwamba Mwenyezi Mungu akikupenda basi kila kitu kinakuwa sawa katika maisha yako.
Julybiy, naam,
Kwa hiyo tafuta radhi za Mwenyezi Mungu, ndicho ambacho ulikuwa unajaribu kukiunganisha katika scenario ambayo umeelezea ya kuhusu vijana kwamba mridhishe Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia heri zake.
bila shaka.
Swali langu ni moja, kwa nini kile kisa waga kina kugusa wewe binafsi?
Naam.
Umeniathiri mpaka mimi shawalai, kinaniathiri. Nikipata mtihani, nikipata misukosuko, narudigi YouTube kuangalia kile kisa.
Unajua yule alikuwa kijana ambaye watu hawamtambui na hakuwa na thamani mbele ya watu wala cheo, lakini ni mtu ambaye alikuwa na thamani mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Na sisi tunadanganyika na vyeo vyetu, mali yetu, watoto wetu, watu wanavyotuchukulia, lakini hamna faida kama wewe hauna thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu ambao wamewapatia cheo na wana thamani mbele ya macho yake, lakini hawatambuliki mbele ya watu.
Ya Allah.
Miongoni mwa watu ambao waliokuwa hawathaminiwi na watu wao ni Nabillahi Musa alayhi salam. Nabillahi Musa alayhi salam aliudhiwa sana kiasi cha kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam akipata kuudhiwa asema, Nabillahi Musa alimpata zaidi ya haya, wacha nistahimilie yangu madogo.
Sasa
Kila akimkumbuka Nabillahi Musa asema yangu madogo.
kidogo.
Yani mpaka Allah akaangazia miongoni mwa maudhi yaliyompata Nabillahi Musa. Katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha.
Ya Allah.
Enyi mlioamini, musiwe mfano wa wale ambao waliomudhi Nabillahi Musa, na Mwenyezi Mungu akamtakasa na kusafisha jina lake baada ya wao kumzuilia na kumsingizia.
Sawa.
Wa kana inda Allahi wajiha, hawa walikuwa hamheshimu, lakini hawa hawajui kwamba mbele yangu walikuwa na cheo na heshima ya hali ya juu.
Ndio.
Na hawa wanadamu ambao wanaokutukuza kesho ndio watakutukana. Na mtu lazima ajiulize, mimi nina cheo gani mbele ya Mwenyezi Mungu?
Mwenyezi Mungu.
Lini mimi nitakuwa katika waja wema Allah? Lini nitakuwa ni mwenye kuswali usiku, nitakuwa nikifunga mchana? Like wasiwasi wako, lini nitakuwa na hadhi mbele ya Allah? Tofauti na mtu ambaye ameghafilika na Mola wake, yeye hufikiria lini nitapata cheo, nitapata mali, nitapata mke, nitapata pesa, nitapata. Lakini mtu alikuwa na imani, japokuwa yuwatafuta hizi zingine, lakini kilichokuwa kubwa zaidi kwake ni kwamba je, mimi nina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu? Ninacho? Kwa sababu dunia hii ambayo waitafuta ikizidi miaka 60, 70, 80, je, miaka 1000 inayokuja, si hatujui kiama kitasimama lini, wewe hali yako itakuwa vipi?
Unajua.
So hakika hilo ndo nafikiri, labda nikumalize kisa cha Nabii Musa.
Ndio.
Katika Rasul sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwa nini aliudhiwa, kwa nini Allah, kisha akaeleza kwamba katika visa, katika aina ya maudhi aliyompata, aya hii ya fasiri, fabara'ahu Allahu mimma qalu, Mwenyezi Mungu akamtakasa baada ya kumsingizia.
Sasa.
Nabii Musa alikuwa ni mtu wa heshima, alikuwa anapooga aenda kujificha kando katika mto, na wajua wakati huo kulikuwa hakuna bafu wala hizi, akaenda akijimwagilia maji.
Ndio.
Sasa watu wakasema huyu Nabii Musa alayhi salam, Banu Israili hawa, akasema huyu ajificha ficha kando, ana aibu katika sehemu zake za siri.
Sasa.
Yani mtu kukosea heshima mpaka kuzungumza Mtume Mwenyezi Mungu, aibu gani? Wakasema sehemu, wajua sehemu sisi Mombasa tutasema muitaje
Bush.
busha, sisi Mombasa tutasema gololi. Waliyadhu billah. Yani wakasema yani sijui amefura mpaka magoti, ati hataki watu waone aibu yake, ndio maana yogaoga kando.
Sasa.
Hai, yani watu kumkosea Nabii Musa namna hii. Nabii Musa fanya wao tupu uchi pamoja. Yule wana ajificha ana aibu, hataki tumuone kwa sababu mwili utaweza kuona, lakini huko chini hatuoni ana shida gani.
Kando. Hatuoni. Anabusha.
A'udhu billah, yani nabii mtu kumkosea heshima mtume Mwenyezi Mungu la hadha alhad, wakamuudhi Nabii Musa, lakini Nabii Musa akastahimilia, lakini siwezi kuoga mbeleni. Allah akamtakasa. Akafanyaje Mwenyezi Mungu? Nabii Musa alienuka, alienda siku moja kuoga kama kawaida, akachukua lile mavazi aliyokuwa akaeka juu ya jiwe, akaingia kuoga. Alipotaka kuoga lile jiwe likainuka likaanza kubingiria.
Subhanallah.
Sasa Nabii Musa kila kita alayhi salam, kila kita kushika nguo la bingiria la bingiria, mpaka kifika mbele ya watu iko tupu tupu, watu wakamwona vile hivyo, wakamwona hakuna mtu mwenye maumbile sawa kama yake.
Tabingia.
Hapo Nabii Musa walipoona sasa, akawa hawana hoja tena. Akachukua Nabii Musa akachukua yale mavazi akavaa alayhi salam, kwa hasira akachukua lile bakora lake akalipiga lile jiwe mara tatu.
Akavaa.
Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema lile jiwe mpaka sasa lina alama fimbo mbili ama tatu ya hasira, namna alivyopiga Nabii Musa alayhi salam, na alikuwa na nguvu alayhi salam. Sasa Allah asema hawa wanafanya hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takunu kalladhina adhaw Musa, msiwe kama mfano wa wale ambao waliomudhi Nabii Musa.
Amini.
Fabarra'ahu Allah mimma qalu, Mwenyezi Mungu akamtakasa na kumtetea kutokana na maneno aliyoyasema. Wa kana inda Allah, na huyu Nabii Musa mbele ya Mwenyezi Mungu, wa kana inda Allah wajih, alikuwa na heshima na cheo na thamani hali ya juu.
Anajua.
Hawa ambao wanavyomzungumzisha namna hii na kumkosea heshima, lau wangejua na heshima gani mbele yangu. Kwa hivyo hakikatan, yani mimi naamini kwamba tutafute heshima yetu na cheo mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu wewe kama ni mu'min watu watakupenda, na katika natija wewe kuwa mu'min wa kisawasawa ni kwamba watatokezea wenye kukuudhi, lakini wengi watakupenda.
Atakupenda.
Allah Subhanahu wa ta'ala asema innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, kwa hakika wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu wakafanya amali njema, Mwenyezi Mungu atatia mahaba kwamba watu watakupenda.
Kupenda. Atakupenda zaidi.
Na katika watu ambao waliopenda na watu ni Nabillahi Musa alayhi salam, japokuwa walikuwa watu wenye kumudhi. Allah asema walqaitu alayka mahabbatan minni, Mwenyezi Mungu asema na mimi nimekujalia kila kuonaye atakupenda. Yani mpaka adui Firaun alipomwona kabla alipokuwa akiwa watoto, naye akawa ni mwenye kusema tutakuwa ni wenye, alipomwona akasema mimi huu nitamchukua.
Atakupenda.
Baada ya mke wake akakubali, akampenda Nabillahi Musa. Yani Allah amejalia mpaka adui ampende, lakini bado hakukosekana watu wenye kumudhi na kumkosea heshima.
Ampenda.
Inshallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe ni wenye katika hiyo njia.
Atuongoze.
Lazima ujue yani cheo chako na thamani yako mbele ya Mwenyezi Mungu ni Allah atuwafikie na atufahamishe.
Atuongoze inshallah. Amin.
وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنتا.